Kwamba bunge linaunga sana mkono kwa sababu na sisi kama bunge tunatamani misitu yetu iendelee kuhifadhiwa. Kwa hiyo tutaendelea kuwaunga mkono, lakini pia ni shauri pale mnapokwama, msisite kuiona kamati ya bunge inayohusiana na mambo ya mazingira ili na sisi tuwasaidie, kwa sababu wakati mwingine mkiwa peke yenu hamwezi. Lakini pia ningependa kutoa ushauri kwa wenzetu wa Wizara ya Fedha. Hii miradi ya wazawa, mara nyingi hizi proposal na mapendekezo ya wazawa yanapokwenda kwao inaonekana zinachelewa sana. Kazi yetu sisi kama bunge na tutasimama na nyinyi ili kuhakikisha yale mapendekezo mnayopeleka kwao yatoke mara moja ili hizi kazi zisichelewe, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuvumilia kuona uharibifu unaendelea. Lakini pia nimefurahi kuona hiyo 50%, sijajua haya marekebisho yanayofuata yanakuwaje, lakini naona kuna equity hapo kidogo kwenye uwekezaji. Serikali inapata 50% na nyinyi 50%, ni kitu kizuri. Nafikiri hata serikali ikiona hivi itakuwa haraka kuchangamkia. Lakini lingine kwa wenzetu wa TFS, nyinyi wenzetu mna misitu mingi, muendelee kutafuta pengine masoko zaidi. Naona wawekezaji wako wengi. Kwa hiyo na nyinyi mkisasa muingie kwenye kufanya marketing, masoko, ili wawekezaji wengi waje. Kwanza itakuwa rahisi kwenu, mnapata fedha, hata utunzaji wa misitu utakuwa ni rahisi. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa programu hii nzuri. Kama nilivyosema mwanzo, bunge linawaunga mkono na tutaendelea kuwaunga mkono na tutawasaidia pale ambapo mnapata changamoto kwenye taasisi na sekta mbalimbali, hasa kupata vibali, lakini pengine kuidhinishiwa maandiko yenu ili kazi zenu ziende haraka. Nawashukuru sana. Naomba nimpe nafasi mwenyekiti mwenzangu ambaye pia atakwenda.
First Living Ways, lakini na ndugu yetu Mike hapa, lakini na Abali Conservation Organization, tunawashukuru sana kwa hii elimu. Nafikiri cha msingi kwa kuhitimisha ni kuangalia yale michango yote na maoni yote ya wajumbe ambayo wameitoa, ili sasa swala hili ambalo tunaona ni la msingi sana na ni mradi ambao ni mpya katika taifa letu, ili uweze kuendelea, lakini pia kuweza kuinua uchumi, lakini pia na kuleta mabadiliko katika utunzaji wa mazingira. Baada ya kusema hayo, niendelee kusisitiza kwa wenzetu wa TFS ambao tuna mtandao mkubwa wa ofisi ndani ya wilaya zetu. Kule chini kwenye halmashauri tunaweza kutumia hiyo forum nzuri kutoa elimu. Tunayo misitu mingi ya asili ambayo ipo kule. Nafikiri tukipitia katika ofisi zetu za TFS ndani ya wilaya tunaweza tukapata kufikia malengo makubwa, lakini pia na kusaidia pia na halmashauri zetu tukainua pia na mapato katika eneo hilo. Mheshimiwa.
La carbon credit. Hawa wawekezaji wazawa wataleta uchumi mkubwa katika nchi yetu, lakini kuna changamoto kubwa wanakutana nazo. Wanapeleka maombi yao katika umoja na nini, wanaingia katika kuomba grant au kuomba mikopo kwa kupitia Umoja wa Mataifa, na kuna kuwa na muda maalum wa kuomba ule mradi. Inakwenda barua inakaa miezi 6 haijajiribiwa. Kitendo hichi kinakatisha tamaa. Lakini anakuja mwekezaji kutoka nje leo, kesho kutwa ameshapewa barua na tayari amekubaliwa, yeye kule anainufaisha nchi yake, hainufaishi Tanzania. Sasa tufike mahali wa Tanzania, viongozi wetu wenye mamlaka waangalie hilo kitu kinatufanya sisi tunazidi kuwa maskini. Haitegemewi kumuona kila siku Mheshimiwa Rais yeye ndio wa kuomba grant, wa kuomba misaada. Kumbe na sisi wenyewe wa Tanzania wazawa tunao uwezo wa kuomba hizo grant. Ni matumaini yangu tukitoka hapa tunaondoka na neno lote mmoja kuwa hawa waleanza nalo kuwa wapate barua zao zijibiwe, na kama kuna machamani marekebisho wakarekebishe, ili wana wao waweze kupita na huu mradi. Kwanza wameonyesha sura ya kuwa kumbe wa Tanzania kuna Watanzania ambao wanajiweza. Na nikupeni taarifa, mwenye huu mradi mkubwa, mwenye bahati mbaya yuko safarini, ni mwanamke. Na kama wanawake mko humu ndani, wanawake tunaweza. Kama tuna yeye rais mwanamke na carbon credit, rais wetu ni mwanamke wa carbon credit, Judith Muhina. Ninawaombeni chonde, tukitoka hapa tutakutana tena na tena tuweze kurekebisha, kuhakikisha mpaka mwezi ujao hawa watu wamepewa barua yao. Na mimi unajua, mimi nikichukua jambo langu siliachie hapa, kwa tuhakikishe wanapata nani barua zao zinajibiwa, kama ni ndio au hapana wajue. Lakini unakaa na barua miezi 6, huu sio utendaji. Na matumaini yangu kuwa tuondoke na azimio moja kuwa tunakwenda hapa na Living Way, kuwa barua zao walizoziomba iwe za grant na mikopo Tuiombe serikali kwa kupitia Wizara ya Fedha, Wizara ya Mazingira na Wizara za Mali Asili washirikiane nao kufanya nao kazi, na sisi kwa pamoja tunahitaji kupanda miti kwetu, tunahitaji misitu yetu ilete uchumi, sio mikaa misitu mle ndani unachoma choma mikaa. Kuchoma mkaa sio faida kuliko haya tunayozungumza. Tunazungumza pesa za kimataifa, dollars ambayo itaingia katika nchi yetu kwa kuzinda misitu yetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena na tena kusema kwa kweli na funga kikao hiki, lakini nina imani bunge lijalo tutakutana tena katika masuala haya haya.
Mimi ninaitwa Dr. Ernest Philip Irungu. Ni mkurugenzi wa kampuni inayoitwa Living Way URT Limited, watekelezaji wa mradi unaoitwa Tabora Carbon Credit Harvest and Purchase Program ambao tunautekeleza katika mkoa wa Tabora tukiwa na malengo ya kuabsorb au kusequester cubic ton 1 billion point 5 ndani ya miaka 30. Sisi ndio tumedhamini huu semina ya leo ambapo tunamshukuru Mungu ya kwamba tumeweza kutoa hii semina kwa wabunge kuelimisha masuala mbalimbali yanayohusiana na carbon credit na biashara ya carbon credit. Hivyo basi kwa siku ya leo mimi sina mengi sana ya kusema isipokuwa ni kutoa shukrani zangu kwa spika wa bunge kwa kutupatia kibali kuja mahali hapa na kumaliza hili zoezi la kuwaelimisha wabunge juu ya kuelewa habari za hewa ukaa, habari za biashara ya hewa ukaa. Mimi neno ambalo naweza nikaambia waheshimiwa wabunge ni kwamba wachukue nafasi hii iliyojitokeza kwa sasa kuweza kuwahamasisha wananchi katika maeneo yao wakapate kuelewa umuhimu wa utunzaji wa mazingira, especially katika maeneo ya kuhifadhi misitu ambayo ndio kama mapafu ya dunia. Hivyo basi kwa ajili ya kuweza kutengeneza, tuwatengenezee vizazi vijavyo mazingira ya waweze kuishi kwa amani na waweze kuishi katika hali ya kufanikiwa, kwa sababu dunia hii ni yetu sisi. Kwa tutakapoiharibu tutaishi wapi? Kwa hiyo ni jukumu letu sasa wabunge waangalie ya kwamba ni jukumu lao kuweza kuwaelimisha wananchi katika maeneo yao wakasimame na malengo ya kutunza mazingira, especially kutunza misitu, kwa sababu vizazi vyetu vinavyokuja vitategemeana sana kile ambacho tunakifanya leo. Ukiangalia kwamba idadi ya watu inaongezeka, tena inaongezeka kwa kasi sana. Hivyo basi kama jitihada hazitafanyika sasa, ina maana kwamba tutaachia urithi wetu, vizazi vijavyo tutaviachia urithi mbaya, wataingia kwenye matatizo makubwa sana ya kupata ukame, ukosefu wa maji, ukosefu wa chakula. Na hivyo vitu vinapokuwa vimekosekana, watu hawezi kuishi kwa amani katika nchi. Hivyo basi wabunge napenda kuwatia moyo, kuwahamasisha ya kwamba hili swala la climate change, swala la kuhifadhi mazingira, swala la kuiokoa dunia, walipatie kipaumbele kama wanavyopatia kipaumbele masuala mengine. Kampuni yetu sasa tumeanza kuonyesha kwa mfano. Hivi karibuni ndani ya miezi miwili ijayo tutaanza kugawa mitungi 180,000 katika mkoa wa Tabora, kuwagawia watu wananchi mitungi iliyojaa gas, hizi cooking cylinders, kwa ajili ya kuwapatia watu, na tutakapowapatia hiyo mitungi tutawapatia pamoja na gas imejazwa ndani yake, na tuta establish network ambao wanaweza kwenda kurefill. Tunatekeleza mradi wetu kwa matendo, kuonyesha kwamba sasa ni wakati wa kuingia katika jitihada za kuiokoa dunia yetu.
Mi naitwa Michael Salali, ni mwenyekiti wa taasisi ya Foundation for Disabilities Hope. Kwanza nishukuru leo kwa kushiriki katika semina hii muhimu ambayo tumekwenda kujenga uwezo kuhusiana na matumizi sahihi ya hewa ukaa. Na sisi kama watu wenye ulemavu tumekuwa waathirika wakubwa sana wa uharibifu wa mazingira.
Kundi la watu wenye ualbino limekuwa likiathirika sana pindi mazingira yanapokuwa yakiharibiwa, kwa sababu unapokata miti unaondoa vivuli, na ukiondoa vivuli maana yake kwa watu wenye ualbino tunapata mionzi ya jua inatupiga kirahisi na baadaye kupelekea saratani ya ngozi. Kwa sisi tuendelee kushukuru na tunawaomba pia Watanzania na wadau mbalimbali kuendelea kusupport wadau hawa ambao wamekuwa wakijitahidi kuendelea kufanya shughuli za kulinda mazingira. Na sisi kama watu wenye ulemavu tutaendelea kuwa mabalozi wa kutunza mazingira, kwa sababu tunaamini tukitunza mazingira itatusaidia sisi pia, lakini itasaidia pia vizazi vingine. Asante.
Kwa majina naitwa Dr. Edmund Mabuye, nafanya kazi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, taasisi ya tathmini rasilimali, na ni mtaalamu wa masuala ya maliasili. Leo tumetoa semina kwa waheshimiwa wabunge. Lengo ni kwamba tuwaelezee mradi ambao unatekelezwa mkoa wa Tabora, mradi unaohusu masuala ya biashara ya hewa ukaa au carbon credit. Sasa mradi huu mbali na uwekezaji mkubwa ambao wanaufanya, una manufaa makubwa sana kwa wananchi na serikali na hasa kwenye ngazi ya kimataifa. Manufaa yenyewe ni kwa sababu wamewekeza zaidi katika kuboresha maisha ya wananchi, lakini pia kuhifadhi misitu ili misitu iwe na tija kwa nchi kiuchumi na hasa kijamii, lakini pia iwe na itoe mchango mkubwa katika utekelezaji wa sera za kupunguza uzalishaji wa gesi joto. Sasa manufaa yake kwa tunapotoa semina kwa waheshimiwa wabunge, moja ni waelewe mradi huo na manufaa yake, lakini pili waweze kuwa na msukumo mkubwa katika masuala ya biashara ya hewa ukaa nchini Tanzania, kwa sababu waheshimiwa hawa wabunge ndio wanaohusika sana katika kuandaa hizi sera, lakini pia sheria mbalimbali. Sasa wakiwa na uelewa mkubwa, basi biashara hii itaweza kutekelezwa vizuri na kuwa na manufaa kwa nchi yetu.
Kwa majina naitwa Mhifadhi Mwandamizi Samuel Matura, ni mhifadhi wa wilaya ya Ikungi TFS. Kwa leo tumekutana hapa, tulikuwa na semina kwenye ukumbi huu wa Bunge kwa ajili ya kutoa elimu kwa baadhi ya wajumbe wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mada kuu ilikuwa ni kutoa semina ya au ubarisho wa elimu ya hewa ukaa. Elimu ya hewa ukaa inakuja wakati ambapo sisi kama TFS ndio wasimamizi wakuu wa rasilimali za misitu Tanzania. Na biashara ya hewa ukaa ipo kwenye nyanja nyingi sana. Lakini kwa mstabaka wa leo tulikuwa tunaongelea hasa kwenye misitu. Misitu ndio inachukua hewa ambayo chafu ambayo inasambazwa duniani kwa maendeleo, kwa mfano viwanda na shughuli zingine za kibinadamu. Sasa misitu yetu ndio inainyonya hiyo hewa ukaa. Na ikishainyonya hewa ukaa, alafu msitu ile sasa ndio inatoa oxygen ambayo ndio tunaipumua. Sasa dunia inavyozidi kuchanganua kwenye maendeleo, kuna baadhi ya nchi ambazo zimefanya uchafuzi mkubwa sana. Sasa masharti ya kidunia yanawataka waweze kupunguza, na sasa pia hawawezi kupunguza kwa sababu lazima maendeleo yawepo. Kwa hiyo wanakuja kwenye baadhi ya nchi hususan Tanzania ambapo sisi maeneo yetu mengi tumeyahifadhi. Kwa hiyo wanakuja kwa makubaliano kwamba sasa wanachafua kwao kule, lakini sisi kwa kutumia misitu yetu tunaipunguza ili dunia iende, watu waendelee kusurvive. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sasa ndio tumeona tupate na fursa hii sasa kuelimisha baadhi ya wajumbe ambao ndio waheshimiwa wa bunge, ili wanapofika kwenye majimbo yao waelewe kwamba kuna fursa hizo, na kwenye maeneo yetu kule kuna miradi mingi sasa itakuja inapita. Kwa hiyo wasaidie pia kuelimisha wananchi kwamba serikali sasa kwa baadhi ya misitu itaanza kuingia mikataba kwa ajili ya kufanya biashara ya hewa ukaa ambayo itakuwa ni faida kwenye usimamizi wa rasilimali za misitu kwa ajili ya vizazi vya sasa na vizazi vya baadaye. Na tukitunza hii misitu yetu ndio tunakuja sasa tija, pia tunapata na vitu vingine kama utalii, maji na vitu vingine tunavipata kupitia rasilimali zetu za misitu. Kwa hiyo ndio maana tumepata fursa hii kutoa elimu hiyo kwa siku ya leo. Asante.